Yajue maajabu ya kitiba ya spinachi. Jamii imekuwa ikiteseka kwa kuugua magonjwa mbalimbali, wakati mwingine kwa muda mrefu kutokana na kutojua namna ya kuyatibu ama kutibu bila mafanikio. Matatizo ya upungufu wa damu, maumivu ya tumbo kwa kina mama wakati wa hedhi, kukosa ama kutopata kabisa choo, bawasiri na kukosa nguvu mwilini miongoni mwa magonjwa ambayo baadhi ya wanajamii wanasumbuka nayo kila kukicha. Kama anavyosema mtaalamu Mandai, dawa ya maradhi mbalimbali yapo hapa Mandai TV, lakini leo ameamua kuweka siri iliyopo katika spinachi. Mmea huu unaweza kula baada ya kuandaa kama saladi kwa kutengeneza juisi nzito ama kupika isiive sana kisha kula. Utaona maajabu ya mboga hiyo. Matatizo ya uoni hafifu nayo yanaweza kutibiwa na mboga hii ambayo ina rangi ya kijani kibichi kilichokorea. Ikiwa upati choo ama unapata kwa shida, mboga hii ni kiboko yake. Kuchelewa au kutotibu kabisa magonjwa mengi kuna athari nyingi. Kutopata choo nako kama hakutopatiwa tiba ya mapema kunaweza kusababisha maradhi ya saratani ya utumbo. Kunywa juisi ya spinachi kutwa mara mbili kwa maana ya asubuhi na jioni, muda wa siku 14 hadi 21. Utaona mabadiliko makubwa ya kiafya kama mwili wako uko vibaya. Ni vyema kula spinachi kama tiba, itakusaidia uondokane na matatizo mbalimbali ya kiafya, kwa kuwa mmea huo pamoja na faida nyingi una utajiri mkubwa wa nyuzi lishe fiber, ambazo manufaa yake mwilini ni pamoja na kusaidia usanifu mzuri wa chakula tumboni. Ikiwa una tatizo lolote la kiafya, fika katika kituo cha kutolea huduma kilichopo Ukonga Mongo la Ndege, Dar es Salaam. Tunamjali kila mgonjwa ambaye anafika ofisini kwetu, na pia unaweza kupiga simu namba 0745900600 ama ukaandika kupitia barua pepe drmandaitz@gmail.com. Mimi naitwa Sigfrid Kiawike na haya ndio masomo ambayo anaandaa mtaalamu Mandai muda na wakati wowote kupitia hapa Dr. Mandai TV. Kikubwa ni kuendelea kusubscribe, kucomment na kupata notification zote ambazo zinakuwa zinapandisha muda na wakati wowote kupitia hapa Dr. Mandai TV. Mimi sina cha kuziada, ni kuage nikwambie mpaka hapo kesho, panapo majaliwa. Mungu akulinde na akupe afya bora zaidi.